Asalamu alaikum ndugu zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaendelea na somo letu la kutafsiri ndoto. Na leo naenda kuongelea tu kuhusu ndoto za kuota na maiti. Sasa kwa mfano, ukiota unafunga ndoa na maiti na ukaenda kuishi naye katika nyumba yake, hiyo ni ishara ya kifo. Na ukiota unamfuata maiti na ukaingia katika nyumba usiyoijua, hiyo ni ishara kwamba unakaribia kifo chako na hutopona maradhi uliokuwa nayo. Ukiota unapigwa na maiti, hiyo ni ishara kwamba hukubaliani na Mungu wako na umefanya dhambi ambayo unatakiwa uombe msamaha. Na pia ukiota mtu aliyekuwa hai anampiga maiti na maiti huyo anakubali kupigwa, hiyo ni ishara kwamba utatekeleza yale mambo maiti alitaka yatekeleze katika usia wake. Na ukiota umelala na maiti katika kitanda kimoja, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu. Ukiota maiti wametoka katika makaburi na wanauza vitu, hiyo ni ishara kwamba mali zitadondoka katika masoko. Ukiota maiti anafanya tendo zuri katika ndoto, hiyo ni ishara kwamba anakutaka kwamba wewe ufanye hivyo hivyo. Na ukiota mfano mama yako amekufa katika ndoto, hiyo ni ishara kwamba utapoteza mali zako na starehe zako na kupata matatizo ya kimaisha. Na ukiota unamswalia maiti, hiyo ni ishara kwamba umuombee maiti huyo au umtembelee kaburini kwake, au utakuwa mstari wa mbele kupingana na watu wenye roho mbaya, au utaagana na mtu anayesafiri mbali, au utawahudumia wasiojiweza. Na ukiota mke wako amekufa alafu akafufuka, hiyo ni ishara ya kupata faida kubwa katika biashara au kupata mavuno makubwa katika shamba lako. Ukiota umeona maiti imetupwa, hiyo ni ishara kwamba utaokota fedha. Na ukiota unatembea nyuma ya mtu aliyekufa, hiyo ni ishara kwamba utafuata nyayo zake. Na ukiota umemuona kiongozi wa dini amefariki, hiyo ni ishara kwamba itatokea vita katika mji huo. Na kumalizia, ukiota vita katika mji ni ishara ya kwamba kiongozi wa dini atafariki au amekufa. Na mwisho, ukiota umekufa bila sababu yoyote kama kuugua au kuonyesha hali yoyote ya kufa, hiyo ni ishara ya kwamba wewe utaishi maisha marefu sana. Sasa kwa leo nitaachia hapa na natumai mmeelewa. Kama kutakuwa kuna maswali katikati mtaniuliza, kama pia kutakuwa kuna critics mtaniuliza. Kwa hivyo nawatakia jioni njema ama siku njema. Shukran, asanteni.